J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, tuko zetu hapa town Kaburi Moja tukipiga story na Nasoro, shabiki wa Young Africans baada ya ushindi siku ya jana dhidi ya Mashujaa FC goli 5-0. Nasoro, ni aje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo siku ya Jumatatu kukutana sisi na wewe Babu Ali.
Sawa sawa bwana, naona ushindi unaendelea, ushindi wa goli nyingi zaidi.
Ushindi wa jana inabidi tuwapongeze wachezaji wetu, benchi la ufundi, sawa, pamoja na viongozi, kwa sababu ushindi wa jana ugenini uwanja wa Lake Tanganyika, sawa, kwenda kuchukua pointi 3 na goli 5 sio kazi ndogo.
Pointi 3 na goli 5 sio kazi ndogo. Kivipi ukiwa unamaanisha? Na tumeona mmechukua.
Uwanja ule ni mgumu kwa sababu ukitaka kuujua uwanja ule mgumu muulize Simba. Ukitaka kuujua uwanja ule mwepesi muulize Yanga.
Simba sana sema mnanunua zile mechi.
Ukisema sisi kununua, mimi Babu Ali sikukatalii. Kwa sababu gani? Hata wao tunawanunua.
Mnanunua kivipi?
Kwa sababu huwezi kusema mwenzako ananunuliwa na wakati wewe naye unaongoza kufungwa na Yanga. Kwa hiyo kama kununua, basi sisi wa kwanza kuwanunua ni Simba.
Bwana.
Sio timu zingine zote. Wa kwanza kuwanunua ni Simba. Na kuna kitu Babu Ali leo nataka nikiweke wazi kusudi mashabiki wakae waelewe. Kuna maneno mengi sana yanaongelewa kuhusu GSM, sawa, kazamini timu nyingi. Ushaelewa? Nataka niwaulize watu wa Simba. Yanga na Simba tayari washakuwa mdhamini wa kampuni moja, SportPesa. Yanga alizaminiwa na Simba alizaminiwa na SportPesa. Mkurugenzi wa SportPesa Abbas Tarimba. Unalikubali Babu Ali?
Nakubali, nafahamu hiyo.
Tarimba yupo kwenye bodi ya Yanga. Sawa? Kwa hiyo manake na Simba tuliwanunua.
Unauliza swali wana Simba?
Na wauliza swali wana Simba kwa sababu leo hii wanaongea GSM kazamini timu 8. Je, SportPesa alivyodhamini na Simba, Simba nao tuliwanunua? Kwa sababu SportPesa yupo Abbas Tarimba. Abbas Tarimba ndio Yanga Afrika. Sawa? Ndio yeye mkurugenzi wa SportPesa alizamini mpaka Simba. Kwa hiyo manake na Simba alizaminiwa na Yanga. Naye alikuwa kanunuliwa. Kwa hiyo wanavyoongea maneno warudishe kumbukumbu nyuma.
Bwana.
Wasijisaulishe. Kwa hiyo unavyosema sijui Mashujaa, sijui KMC, sijui nani amezaminiwa na GSM. Kwa hiyo wale wote matawi ya Yanga, basi na Simba nao tawi la Yanga.
Sasa Nasoro, tunaona mnapata ushindi wa goli 5 jana, Pacome Zouzoua akiwa ndio man of the match, goli 10 Prince Dube, goli 10 tunashuhudia Clement Mzize. Nini siri ya mafanikio ya Young Africans hapo?
Siri ya mafanikio ya Yanga Afrika ni quality ya wachezaji. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaongea Yanga ina quality ya wachezaji tofauti na timu zingine, watu walikuwa hawaamini. Ila sasa hivi ndio wanakuja kuamini kama kweli Yanga ina quality tofauti na wachezaji wengine na timu nyingine zote. Kwa sababu Babu Ali inakuja quality wa Yanga inakuja kuonekana. Angalia wanaongoza magoli. Ukiangalia wachezaji wanaongoza magoli, unaenda kumkuta juu yupo Mzize ana goli 10, unaenda kumkuta Prince Dube ana goli 10, unaenda kumkuta Pacome Zouzoua ana goli 8, unaenda kumkuta Maxi Nzengeli, sawa, ana goli 6, sawa, unaenda kumkuta Clatous Chota Chama ana goli 4, sawa, unaenda kumkuta Musonda ana goli 3. Hiyo ndo quality ya timu bora. Hiyo ndo quality timu inayotaka ubingwa. Je, muulize mtu mwingine, timu yake ipo kama Yanga Afrika?
Wapo watu wana goli 10 huko.
Goli 10 unatafuta mpaka leo goli 10 yupo mtu mmoja aua. Sawa? Ukija kutizama na bouncer ana goli 8. Hakuna mwingine unaenda kumkuta.
Leo goli 11 zinaenda kuingia pale.
Leo ukisema goli 11 mimi nitakubali.
Kwa sababu leo anaenda kucheza mtu na shangazi yake. Kama mtu na shangazi yake, mimi hata mechi sitizami.
Sasa hiko kitu Nasoro mnachokisema, hata kwa upande wenzenu wakisema hivyo mnakuwa mnawataki, sababu hata wao walizungumzia upande wa Singida Black Stars mkasema hiyo kitu hakuna.
Safi sana.
Kwa nini wewe uzungumzie leo kwamba hakuna mechi?
Safi sana. Ukizungumzia watu walikuwa wanaiongelea na Singida, hakuna mechi ya Singida na Yanga ilienda kuwa mechi nyepesi. Hata siku moja hujawahi kuikuta mechi ya Singida na Yanga ikawa mechi nyepesi. Kaziangalie mechi za Singida na Yanga, alafu kaziangalie mechi za Simba na Azam, utaenda kujua tawi liko wapi.
Kwani Azam hajawahi kuifunga Simba?
Sikumbuki mwaka gani. Na sisi tunaongea hivyo, baadhi ya wachezaji waliotoka Azam walishawahi kuchezea Azam wanazungumza. Wa kwanza alianza kuongea Mpomele wa Dube, mtoto wa mfalme, anasemaje? Hii timu haihitaji mafanikio, kwa sababu ukicheza na timu fulani muna viongozi mkifungwa wanafurahi, mkicheza na timu fulani mkifungwa wananuna.
Lakini
Tukamuona Dube kama anakosea. Juzi kaja kuongea Mlikiemba, mpaka leo wanakasirika Azam. Sasa Azam wakitaka watu wasiongee wakamfunge Simba. Kama hawajamfunga Simba, sisi tutaendelea kuwaita kama Simba wanavyowaita nzi wa chooni.
hapo mnapanga matokeo yenu kwamba
Hatupangi matokeo. Simba wanajiamini kwa Azam, inafikia hatua Simba wanaita Azam nzi wa chooni kwa sababu ni tawi lao.
hapo Nasoro. Lakini hata juzi kocha wa Singida Black Stars aliyekuwepo aliondoka, Aussems maarufu kama Uchebe, amezungumza mechi za Yanga pia huwa zilikuwa zina maelekezo mengi,
Zingekuwa mechi zina maelekezo mengi, Zanzibar huyo Uchebe tusingemfunga kwa shida. Uchebe sisi tumeenda kumfunga goli 1-0 dakika za jioni. Na mechi ya pili inaenda kuchezwa mechi ya Singida na Yanga. Nadhani umeiona goli 2-1, mechi inaisha, sisi watu wa Yanga matumbo yanauma. Tawi haliwi hivyo.
lakini wachezaji wao waliwawekea nje wengi ambao wenye quality.
Hii ndio shida ya wachambuzi wa Tanzania. Wachambuzi wengi wa Tanzania wamefeli au wanaamka na over.
Kivipi?
Singida imesajili wachezaji 29. Kwa ajili gani? Kwa ajili wacheze au waje kukaa?
Rotation wacheze.
Kwa nini leo Singida akapanga wachezaji wake, mtu analalamika Singida wale sio wachezaji wake, wale wachezaji wa nani waliocheza? Kuna CEO timu yake wachezaji 7 wajui, anawajua wachezaji wa Singida. Ndio unataka kuijua nchi kama ngumu. Yupo CEO wa timu yake wachezaji 6 hawajui, ila wachezaji wa Singida anawajua. Ndio unataka kujua kama kuna mtihani kwenye ligi yetu.
Lakini Nasoro amezungumza kocha kwamba kulikuwa na maelekezo pia mechi za Yanga.
Hakuna maelekezo yoyote. Kama Singida angekuwa na maelekezo mechi za Yanga, sisi Singida tulikuwa tunapiga 5 hadi 6. Singida atokee pande daraja hajawahi kupigwa hata goli 3 na Yanga. Labda nikuulize swali moja. Fatuma Dewji mwanachama timu gani?
Ni Simba.
Ha?
Simba.
Singida ana cheo gani? Kwa hiyo Fatuma Dewji naye Yanga. Sababu Fatuma Dewji kiongozi wa Singida. Alafu wewe unakuja kuniambia Singida tawi la Yanga. Kwa hiyo na Fatuma Dewji ana kadi ya Yanga. Tukubaliane hapo.
Kwa nataka kumaanisha nini Nasoro?
Waambie Simba kama sindano inauma wabadilishe upande. Sisi tunazungumza Azamu ni tawi la Simba kwa sababu Mzee Bakhresa ana kadi ya Simba na anaichangia Simba. Na wachezaji baadhi waliondoka nani wa Azamu wanakiri kuwa mechi na Simba hata kama wakifungwa wanapewa posho. Sasa Azamu watoke wakataa hilo.
Kwani mmiliki wa Singida Black Stars inasemekana ni mmiliki
Fatuma Dewji ndo mmiliki wa Singida. Kama mimi nakuongopa babu alifungua simu yako. Fatuma yupo pale, ndo maana kukuuliza. Nitajie Azamu mtu wa Yanga nani? Singida nimekutajia mtu wa Simba yupo Fatuma, dada yake Mohamed, baba mmoja mama mmoja.
pale Singida mna mtu wa Yanga.
Nani? Nitajie. Swali dogo dogo. Fatuma yupo, nitajie Azamu mtu wa Yanga nani? Na kugela mchana kula.
Azam Singida.
Azamu Singida nimekutajia mtu wa Simba yupo Fatuma Mohamed. Mohamed Dewji, mdogo wake baba mmoja mama mmoja, ndio yupo pale Singida. Si ushaelewa? Na kama kuna mtu anaweza kubisha aje kubisha, nitajie mtu wa Yanga ndani ya Azam kama utampata.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mechi ya leo, wewe usiniambie mechi ya leo. Mechi ya leo sisi tunajua Simba anaenda kuchukua pointi 3 zake kwa Azam bila shaka yoyote. Azam hawezi kumzuia Simba kwa sababu ni tawi la Simba. Azam akifungwa na Simba, baadhi ya viongozi wanaenda chooni wanafurahi.
Kwa leo ikitokea Azam ameshinda
Haiwezekani. Sio nasema itatokea, haiwezekani. Hivyo nikumbushe mara mwisho Azam kamfunga Simba lini? Wewe unakumbuka?
msimu uliopita
Msimu uliopita kamfunga mechi gani? Kapigwa nyumbani na ugenini. Na Feitoto alipewa penalti akaenda kukosa, unasahau?
kutoa sare.
Sare gani? Feitoto sio alienda kumpa kipa makusudi? Au unasahau? Si tunazo kumbukumbu. Na mwaka huu tayari mzunguko wa kwanza wamekubali Unguja, wameenda, wamekubali kufungwa goli 2, mechi imeisha wanashangilia. Kwa hiyo leo hakuna mechi, leo tunaenda kumwangalia mtu na shangazi yake.
Kwa hiyo wana Yanga inawaumiza sana.
Sisi haituumizi kwa sababu hata sisi tuna tawi letu ni Simba. Babu Ali, sisi tunao tawi letu Simba. Labda nikuulize Babu Ali, mara ya mwisho wewe umeiona Yanga ndani ya ligi kuu inafungwa na Simba mwisho mwaka gani? Ndani ya ligi kuu. Huu mwaka wangapi Simba hajamfunga Yanga ndani ya ligi kuu?
Sasa misimu miwili tu Nasoro.
Misimu miwili.
Kwani ile ya Kibu aliwafunga ilikuwa ni msimu gani?
Kibu Dennis ndo alifunga goli 2. Sawa? 20 21. 20 21. Tokea hiyo mpaka leo kuna mechi gani ligi kuu Simba akamfunga Yanga? Sasa kwa nini usiseme Yanga ndo tawi lake Simba kuliko mnaenda kuongea Singida? Tawi la Yanga ni Simba.
Simba mara mwisho somo wafunga msimu wa Nabi.
Nani?
Msimu wa Nabi.
Nabi ana miaka mingapi tokea ondoke?
Misimu miwili.
Misimu miwili, sio mitatu.
Kwani amekuja Gamondi sasa msimu mmoja na nusu au miwili.
Gamondi msimu mmoja na nusu. Huyu
Hao waliobaki ndio wanamaliza msimu.
si tayari mmoja na nusu. Si ndio mitatu hiyo? Mmoja na nusu na mmoja na nusu. Sasa unakataa nini? Ndio maana nakwambia Simba akafungwa na Yanga ligi kuu huu mwaka wa tatu. Simba hajawahi kumfunga Yanga ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo Simba asitafute kusema Yanga tawi lake Singida. Tawi la Yanga kubwa ni Simba.
Msimu huu baya ubwela tu.
Huo ubaya ubora unaozungumza wewe umeanza katika siku ya Simba Day. Si kweli au sio kweli? Baada ya Simba Day kaja Ngao ya Jamii, imetokea nini? Akafungwa goli moja na Yanga wakafurahi. Na wakasemaje kwa nini wamefunga goli moja na Yanga? Wakaenda kumsajili Ateba. Unakumbuka?
Kumbuka.
Baada ya kusajiliwa Ateba wamekuja wakaona Yanga wanachelewa kuwafunga. Wakajifunga wenyewe na wakawa wanashangilia. Sisi hatujafungwa na Yanga. Au kumbuki? Wakawa wanafurahia wamejifunga wenyewe, lakini pointi tatu kachukua Yanga. Ndio kitaka kuwaona akili zao zilivyo. Wanakuambia wamejifunga wenyewe, lakini pointi tatu kachukua Yanga. Na sisi tulifurahi kwa sababu Simba bila kujiweka mwenyewe ajisikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe ndipo anaposikia raha.
Sawa sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.